Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Stephane AZIZ KI, nyota ambaye kwa upande mwingine kwa sasa tunaona taarifa zinamuhusisha kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club mara baada ya mkataba wake kumalizika. Fahamu Stephane AZIZ KI ni nyota ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Yanga msimu wa mwaka 2022 2023, na wakati anajiunga na klabu ya soka ya Yanga, Stephane AZIZ KI aliweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Yanga miaka miwili akitokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Kwa sasa tunaona nyota huyo amemaliza mkataba na klabu ya soka Yanga kwa sababu tayari misimu miwili imemalizika ya kuitumikia timu ya wananchi. Kwa sasa kilichopo nyota huyu tunaona mezani kwake ana ofa kubwa kutokea katika vilabu vya Afrika Kusini, nje ya bara la Afrika, nchini Tanzania vile vile ana ofa, bila kusahau kwa upande mwingine nyota huyu ana ofa kutokea katika nchi ya Misri. Kwa hiyo tunaona kwa sasa kipaumbele cha kwanza amewapa Yanga Sports Club kama klabu ya kwanza ambayo ataisikiliza ofa yao mezani. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba AZIZ KI amewaambia Yanga kama wanataka Yanga Sports Club aendelee kusalia, basi kwa upande mwingine anahitajika kupewa dola 500,000, ambapo fedha hizi ukiziconvert kwa hela ya Kitanzania ni bilioni 1.3 kama fedha ya kusaini mkataba kwa miaka miwili ambayo atakwenda kuboresha mkataba wake. Na Yanga pia anaomba apewe mshahara wa milioni 54 kwa mwezi. Huu umekuwa ni mtego mkubwa kwa timu ya Yanga Sports Club kwa sababu ukiangalia Yanga ina wachezaji wengi wenye quality kubwa. Ukiangalia kwa upande mwingine Pacome Zouzoua, ya Otoula Kwas, Djigui Diarra, Khalid Aucho ni wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mikataba yao msimu unaokwenda kuanza. Kwa hiyo kama AZIZ KI akiomba vitu vikubwa hivi, je, itakuwaje kwa wale wengine ambao watakwenda kumaliza? Kwa hiyo swala hili limeonekana kuwa ngumu zaidi kwa kikosi cha Yanga Sports Club, lakini habari za uhakika kabisa ni kwamba huenda Yanga Sports Club wakaachana na nyota huyu kwa sababu tayari wanakwenda kumtafuta mbadala wa AZIZ KI, wakiamini wakiingia sokoni basi moja kwa moja watapata mchezaji mzuri, mchezaji mwenye quality kama walivyoweza kufanikiwa kumnasa AZIZ KI. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyanzo vingi inaripoti kwamba AZIZ KI amevutiwa zaidi na ofa kutokea katika nchi ya Afrika Kusini, huku klabu ya Mamelodi Sundowns ikitajwa kuwa ni klabu ambayo imeonyesha nia ya kuhitaji saini yake, bila kusahau Orlando Pirates na Kaizer Chiefs za Afrika Kusini nazo pia zimeonyesha nia ya kuisaka saini ya Stephane AZIZ KI. Lakini kwa upande wa Pyramids na Al Ahly wao wanaangalia situation ikoje kati ya AZIZ KI na Yanga. Kama mambo yatakwenda mrama, basi wao pia wanaweza kutuma ofa zao kwa ajili ya kuweza kumsajili AZIZ KI. Lakini Simba nao pia ikumbukwe wanakiandaa kikosi kipya, kwa hiyo huenda wao Simba wakaweza nao kufanya mazungumzo na uongozi wa AZIZ KI ili kuweza kumsajili mchezaji, kwa sababu mchezaji kwa sasa ni huru na taarifa zinadai kwamba anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu yoyote yule. Sasa AZIZ KI kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kutoa neno kwa mashabiki wa Yanga ikidhihirisha kwamba anawaaga mashabiki hao kwa sababu msimu ujao huenda hasiwe sehemu ya kikosi cha timu ya wananchi. Kumbuka AZIZ KI ndiye top scorer, mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kuwaaga mashabiki wa Yanga kupitia mtandao wake wa kijamii. Ameweza kuposti baadhi ya matukio ambayo kwa upande mwingine alikuwa na wananchi katika kushangilia zake zile za kufunga magoli, kisha AZIZ KI akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: "Everything was possible thanks to you teammates, staff, president, committees, and especially you, the fans, my lovely ones, the families, and also the blessing of God's good. Once again, thank you for your loyalty, your support, your trust. You have given me a lot throughout the season." Hapa AZIZ KI ujumbe huu akiwa anamaanisha kwamba kila kitu kiliwezekana. Asanteni wachezaji wenzangu, viongozi, rais wa klabu ya Yanga kwa kujitolea, na wewe shabiki maalum mpendwa wangu, familia yangu, na pia kwa baraka nzuri za Mwenyezi Mungu. Kwa mara nyingine asanteni kwa ukarimu, sapoti, uaminifu mlionipatia kwa msimu mzima. Huyo ni AZIZ KI kwa upande mwingine akijaribu kuandika ujumbe mzito Kupitia mitandao yake ya kijamii, ikimaanisha kwamba anawashukuru wote wale ambao walianza nao safari ya msimu mpaka unamalizika na kuibuka mfungaji bora. Kwa hiyo huenda ujumbe huu nao pia ukawa ni sehemu ya kuaga wananchi, kwa sababu taarifa zinadai kwamba huenda nyota huyu asiweze kutimidhiwa kile ambacho anakihitaji kwa viongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Tuambie neno la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho AZIZ KI ameweza kukifanya na kuandika ujumbe mzito. Kama mwanafamilia wa michezo, taarifa hii umeipokea vipi? Je, ni ishara ya AZIZ KI kuwaaga wananchi? Tuambie katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.